Uongozi ni kuongoza watu wanaokuzunguka na kuwa kiongozi ni kuwa na sifa za kuongoza watu ambao wanakuzunguka katika jamii yako. Kwa maana kama utakuwa mbunge basi una uwezo wa kuongoza watu wanaokuzunguka kwenye jimbo lako. Ukiwa waziri vivyo hivyo utaongoza watu husika ambao unatakiwa kuongoza. Ukiwa rais hivyo hivyo, jinsi gani ambavyo utaweza kuongoza nchi yako na kuendesha kila kitu ambacho kinakuwa ndani ya nchi yako. Zipo sifa nyingi za kuweza kumtafsiri mtu ama kumtabiria kuwa kiongozi ama kumpendekeza kuona kwamba anafaa kuwa kiongozi kutokana na namna ambavyo unaziona kwa kutazama sifa za uongozi pamoja na aina ya mtu ambavyo anavyokuwa. Hii inakwenda moja kwa moja kwa Steve Nyerere ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa nimekuwa nikipokea maombi mbalimbali kutoka Iringa, vijana wenzangu, baba zangu, mama zangu, ndugu jamaa na marafiki. Kizuri zaidi, hata wasanii wa Iringa na makundi mbalimbali yamekuwa na imani nami. Iringa ya leo ni maendeleo kwanza. Iringa ya leo inahitaji vijana wachapakazi rasmi. Nitagombea ubunge Iringa mjini, ni haki yangu, narudi nyumbani. Jumatano mtakuwa na kikao cha ndani na vijana wa Iringa. Asante. Akaweza kuandika hivyo Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa maana ya kwamba 2020 katika uchaguzi mkuu atagombea ubunge. Ni taarifa hiyo kutoka kwa Steve Nyerere ambayo ipo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Endelea kufuatilia Uhondo TV, tunayo mengi ya kuendelea kukujuza zaidi. Hakikisha una subscribe Uhondo TV.